Raymond aliweza kumwambia binti wanamuita Shaurin kwamba ni kitu gani ambacho umeweza kukifanya siku ya leo? Shaurin alisema kwamba nilienda kumpiga yule binti kwa sababu sihitaji akae karibu na wewe. Raymond alimwambia kwamba inatakiwa uweze kubadilisha tabia yako, tofauti na hapo wewe na mimi tutapita njia tofauti. Hatimaye Raymond aliweza kuondoka. Basi tunakuja mazingira ya shule, binti alikuwa ametulia peke yake. Raymond alikuwa amekuja katika eneo ambalo binti alikuwa ametulia. Baada ya kufika, Raymond alikuwa anajaribu kumwomba msamaha binti kwa kile ambacho kimeweza kutokea siku ya jana, lakini binti alikuwa anakataa. Baadaye binti aliamua kuondoka katika ile eneo. Basi Gift amekuja nyumbani baada ya kutoka kazini, anakuta pana zawadi ya mizigo pale. Aliweza kumuuliza mama yake kwamba hii mizigo ni nani ambaye ameweza kuileta. Mama alimwambia Gift kwamba hii mizigo ambayo umeona ameleta Raymond. Unakubali kuipokea? Akaambia nisingeweza kukataa kwa sababu ameleta zawadi hapa nyumbani. Si upande wa pili, vita bado inazidi kuwa ngumu kati ya Raymond pamoja na dada yake. Jamaa alikuwa amemkasirikia dada yake kabisa, hataki hata kuzungumza naye. Yake alikuwa anamuomba msamaha kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa binti wanamuita Shaurin, lakini dada yake alikuwa anamuomba msamaha kaka yake kwa kile ambacho amekifanya kwa Gift. Tunakuja shuleni, Shaurin aliweza kumsimamisha na akajaribu kuongea naye kwamba kwa nini anazidi kukasirika. Jamaa akamwambia kwa kitendo alichokifanya sijakifurahia, huwezi kumpiga binadamu mwenzako kwa makosa ambayo hayana hata msingi. Basi upande wa pili, dada yake na Raymond hali yake ilikuwa mbaya, alikuwa katika mwezi wake. Sasa alikuwa anajaribu kumpigia kaka yake ili aweze kumpa msaada, alikuwa anajaribu kumpigia Shaurin, lakini hakuna hata mmoja ambaye aliweza kupokea simu yake. Ambapo Gift alipoweza kuja alimkuta binti yupo katika hali mbaya, akamuuliza je, unahitaji msaada? Binti akasema hapana. Akamwambia hapana, nahitaji nikusaidie. Hatimaye binti Gift akavua sweta lake na kuweza kumstiri dada yake na mtaalamu anamuita Raymond. Basi baada ya muda fulani binti aliweza kukutana na Shaurin, akawa anamuuliza kwamba nimekupigia simu lakini ulikuwa upokei, kwani simu yako ilikuwa wapi? Binti Shaurin akaambia simu yangu nilikuwa nimeacha darasani, mwenyewe nilikuwa sehemu tofauti. Akaambia nilikuwa na shida. Akaambia shida yangu? Akaambia nilikuwa katika mwezi wangu, lakini nashukuru Gift aliweza kuja na kunisaidia. Anaambia unakubalije kuchukua msaada kwa yule binti ambaye ni maskini? Akaambia nilikuwa katika hali mbaya na wewe simu ulikuwa upokei, nani ambaye angeweza kunisaidia mimi? Kwa hiyo akamwambia kwamba aliweza kunipa sweta lake kwa ajili ya kujistiri. Anamwambia unakubalije kuchukua sweta la mtu mchafu kama yule? Shaurin hakuweza kupenda kitendo ambacho binti ameweza kukifanya kwa ajili ya kuchukua msaada wa Gift. Sara aliweza kukutana na Gift na kuweza kumshukuru kwa msaada ambao aliweza kumpatia, lakini pia alikuwa anamwomba msamaha kwa kile ambacho aliweza kumfanyia. Basi Gift aliweza kukubali ombi lake la kumsamehe binti wanamuita Sara. Siku inayofuata Raymond leo aliweza kujimu kazini na binti wanamuita Gift kwa ajili ya kuweza kumsaidia kazi mbalimbali ambazo anazifanya katika shughuli yake. Basi hatimaye mtaalamu leo ameweza kuja nyumbani kwa kina Gift na aliweza kumletea Gift zawadi ya simu ili waweze wanawasiliana, maana binti alikuwa hana simu kabisa. Basi Sara alichokifanya alienda nyumbani kwa kina Shaurin kwenda kuzungumza naye, ikiwezekana aweze kumsamehe kwa kile ambacho ameweza kumkwaza yeye. Shaurin bado alikuwa katika hali ya mkazo wa kumkasirikia Sara kwa sababu aliweza kukubali kuchukua msaada kutoka kwa Gift. Lakini Sara akaambia kwamba nisingeweza kukubali kukataa msaada wakati huo nipo katika hali mbaya na wakati huo simu yako ulikuwa upokei. Kwa hiyo kama utakuwa unanuna basi wewe endelea kununa, lakini mimi sitaweza kukulazimisha kwa chochote. Hatimaye Sara aliweza kuondoka bila maelewano tena na Shaurin. Kufika majira usiku, mtaalamu Raymond alikuwa busy na chat na binti wanamuita Gift. Mambo sasa amekuwa moto baada ya kusameheana. Basi wawili hao walikuwa katika furaha ambayo haina hata kifani kwa sasa, kwa sababu yale manunguniko na hasira na shida zote ambazo alikuwa nazo wakati wa nyuma sasa zimeshakwisha, kuwa wanaangalia kitu gani ambacho kinafuata huko mbele. Basi siku iliyofuata shuleni, mtaalamu leo aliamua kuweza kumchukua Gift na kuweza kumpakiza katika gari lao na kuweza kuondoka naye. Wakati Shaurin alivyokuwa anatoka ndani kuja nje, aliweza kuona watu wawili hawa kipindi wanaingia katika gari wanaondoka. Hili jambo liliweza kumkera sana katika nafsi yake. Basi tunakuja nyumbani kwa kina Raymond. Binti Shaurin aliweza kuja hapa na alikuwa anahitaji kukutana na mama yake na Raymond. Kuna mambo ambayo aliweza kumwambia ambayo yanamhusu Raymond. Mama aliweza kustaajabu. Upande wa pili basi wanaweza kumshusha binti, alafu wao wanaendelea na safari ya kuelekea nyumbani. Upande wa pili mama leo alikuwa anastaajabu sana kwa kile ambacho Kuambiwa na Shaurini. Alikuwa anamsubiri Raymond kwa hamu sana. Raymond anakuja na dadake Sara. Kwanza ambacho mama alimwambia Raymond kwamba inatakiwa aweze kumpatia begi lake. Bwana mdogo alikuwa anashangaa, begi? Mama, begi la nini? Akaambia naomba unipatie begi lako. Kuweza kumpatia begi, alikuwa amefungua na kusechi, aliweza kuona kuna vitu vimedondoka chini. Alivyokuja kutazama alikuta ni dawa za kulevya. Bwana mdogo Raymond alikuwa anashangaa, alikuwa anakataa kwamba mama, hizo dawa mimi sizijui. Akaambia hapana, nimezikuta katika begi lako. Mama alimwambia Raymond kwamba kuanzia leo hautaweza kutumia simu wala kompyuta kwa sababu hivyo vitu inaonekana vinakupa kiburi cha kuweza kufanya mambo ambayo hayana hata msingi katika maisha yako. Jamaa alijua kwamba Shaurini ndo mtu ambaye ameweza kufanya yote haya. Alimwambia najua wewe ndo sababu, ngoja nimalize na mama alafu nitakufuata wewe. Upande wa pili, binti Gift alikuwa anamtafuta sana Raymond, lakini kwa bahati mbaya simu ya Raymond ilikuwa imechukuliwa na mama yake, hivyo alikuwa hapatikani kabisa katika simu. Binti alikuwa amechanganyikiwa sana. Basi siku inayofuata binti wanamuita Sara aliweza kwenda kazini kwa Gift na alimwambia kwamba kaka jana alikuwa hapatikani kwa sababu simu zake zilikuwa zimechukuliwa na mama, hivyo inatakiwa wewe na mimi tukiweza kumsaidia kaka, maana yupo katika hali ngumu sana. Basi Sara alivyokuja nyumbani aliweza kumpigia Shaurini simu, akawa anamwambia kwamba anahitaji unisamehe kwa yale yote mabaya ambayo ameweza kutokea. Sasa kama inawezekana na kuhitaji uweze kuja nyumbani, kuna mwaliko maalum hapa, maana kaka mpaka leo simu zake na vitu vyake vyote ambavyo anavitegemea katika mawasiliano vilishaweza kuchukuliwa na mama. Kwa hiyo nakuomba wewe uweze kuja hapa ili tuweze kuongea na mama, ikiwezekana aweze kumrudishia vitu vyake. Basi Shaurini aliweza kukubali, lakini hakujua kwamba Sara kuna mtego ambao anautengeneza kwa ajili ya kuweza kumnasa Shaurini. Kumbuka kwamba mpaka sasa Sara pamoja na Shaurini wapo katika njia tofauti. Sara sasa yuko katika upande wa kaka yake na anaacha kabisa kuwa karibu na Shaurini ambaye anamfundisha ujinga. Basi hatimaye Raymond aliweza kumsimulia mama yake kila kitu ambacho anakifahamu, na mama aliweza kustaajabu kwamba inawezekanaje Shaurini akaweza kufanya matukio kama haya kwa binti ambaye hana hatia. Raymond akaambia mama yake kwamba hata Sara pia anajua. Mama alistaajabu kujua kwamba na Sara aliweza kuungana na Shaurini kwa ajili ya kuweza kumfanyia unyama binti ambaye hana hatia wala hana kosa lolote. Uliza kwamba nawe kweli uliweza kuhusika kwa hayo mambo? Akasema naomba unisamee mama. Wakati huo Shaurini aliweza kuja katika nyumba ya kina Raymond. Baada ya kuja hapa aliweza kustaajabu sana kuweza kumuona Gift amekuja katika nyumba hii. Aliweza kuuliza, ina maana katika huu mwaliko na huyu naye pia uliweza kumwalika hapa? Akasema mimi ndo ambaye nimemwalika mtu huyo. Binti akaambia, ina maana Raymond bado hujakoma kwa yale yote mabaya ambayo nimeweza kukufanyia. Nimejaribu kuweka madawa ya kulevya katika begi lako ili mama aweze kujua kama wewe ni mbaya, lengo niweze kukupata mimi, lakini bado hujakoma tu. Mama alikuwa amejibanzi pembeni, ndipo aliposikia maneno yote akamuuliza Shaurini, unasemaje kwamba umekuwa mbaya kiasi hiki mpaka unajaribu kuweza kumwekea madawa ya kulevya mwanangu? Akasema mama, naomba unisamehe, nilikuwa nafanya vyote kwa sababu nilikuwa nahitaji kuweza kumpata Raymond na nisimpoteze. Akamwambia lazima niweze kumpa taarifa mama yako aweze kujua ukweli wa hiki kitu ambacho umeweza ukifanya. Hatimaye Shaurini aliweza kuondoka. Kumaliza yote, hatimaye Raymond, Gift na Sara waliweza kukumbatiana na kwa sasa wameweza kuungana pamoja kwa ajili ya kuweza kuendeleza kuwa marafiki wakubwa sana. Mama yake mzazi na Shaurini alikuwa amepigiwa simu na mama yake mzazi na Raymond. Alikuwa anaambiwa kile ambacho binti yake ameweza kukifanya. Mama aliweza kustaajabu sana kujua kama binti yangu anaweza kufanya mambo ya kijinga kama hayo. Mama alihitaji kuweza kukutana na Betty kwa sababu kuna mengi ambayo alikuwa anataka kuweza kuyajua kuhusiana na binti yake. Akawa anajaribu kumuuliza maswali kwamba je, huyu mtoto unavyobaki naye hapa nyumbani kuna chochote kibaya ambacho anaweza kufanyia? Basi kama kipo inatakiwa uweze kuniambia. Lakini Betty alikuwa anakataa kusema chochote kwa sababu alikuwa anamwogopa sana Shaurini, ila mama alikuwa anamlazimisha kama kuna kitu chochote kibaya mwambie. Basi baada ya mama kuweza kumlazimisha sana Betty aweze kuongea chochote, ndipo Betty aliposema kwamba kweli Shaurini ni mtu ambaye huwa ananinyanyasa sana pale ambapo nakuwa anabaki naye katika hii nyumba. Mara nyingi sana huwa ananiagiza nikifanya jambo, achelewe kunipiga, achelewe kurowesha kitanda changu maji, ananiambia nikalale, achelewe kurowesha nguo zangu maji. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kubwa ambazo nazipitia katika hii nyumba wakati ambapo nabaki na Shaurini. Mama anamwambia kwa nini uko unaniambia mapema? Binti anasema kwamba nilikuwa naogopa. Akaambia hapana, hii ni nyumba yangu, ulipaswa kuniambia kila kitu ili niweze kujua uhalisia wa kitu ambacho kinaendelea. Sasa angalia, mpaka sasa binti ameshaharibika. Sasa ngoja niende huko huko chumbani kwake ambako yupo. Mama aliondoka akawa anamfuata Shaurini chumbani kwake ambako yupo. Basi wakati huo Shaurini alikuwa bize anasikiliza mziki, Ametulia zake chumbani kwake, lakini wakati huo mama aliweza kuja katika eneo ambapo yeye yupo. Basi mama alivyokuja ndani akamwambia Shorin, akamuuliza kwamba hiki nilichokisikia ni kweli kwamba wewe mtoto umeshabadilika, umekuwa na tabia za ajabu? Kwa nini umebadilika na umekuwa na tabia za ajabu? Sababu kubwa ni nini? Kumbuka mimi ni mama yako na nimekulea katika misingi mizuri sana. Sasa kwa nini umekuwa na tabia za ajabu? Nimesikia kwamba kwa kina Raymond umefanya mambo ya ajabu. Sasa kuanzia leo ninavyokuambia, hautoweza kutumia simu wala laptop wala kitu chochote. Naomba unipatie vitu vyako vyote. Na alimwambia pia kwamba kwa sasa utakuwa unachukuliwa, unapelekwa shuleni na unarudishwa muda huo huo, hautafanya jambo lolote tofauti na hapo. Baada ya hapo mama aliweza kuchukua kila kitu akawa ameondoka. Baada ya kuondoka, binti abaki peke yake analia, anajuta yale yote ambayo ameweza kuyafanya. Basi upande wa pili leo Raymond alikuwa na mama yake, walikuja nyumbani kwa akina binti wanamuita Gift kwa ajili ya kuweza kumchukua mama yao ili waweze kumpeleka hospitali. Basi hatimaye alivyokuja hospitalini, mama aliweza kupata kitanda na alikuwa anamshukuru sana Raymond pamoja na mama yake. Lakini mama yake Raymond alisema usijali, kila kitu kitakuwa sawa, daktari atashughulikia na utapona na utaona kama zamani. Daktari alifika, aliweza kuambia watoto waweze kuondoka kwa ajili ya kuweza kumfanyia utaratibu wa matibabu. Wakati wamekaa nje wanasubiria nini kinachoendelea huko ndani, binti alikuwa atulia, alikuwa anawaza kwamba je, mama yake ataweza kurudi katika hali ya kawaida? Lakini Raymond alikuwa anamtuliza binti asiwe na wasiwasi. Si punde daktari aliweza kuja na kuanza kutoa taarifa kwamba hatimaye matibabu yamefanikiwa na mama sasa yupo katika hali nzuri. Basi binti Gift alikuwa na furaha sana, lakini Raymond pia alikuwa na furaha. Basi siku iliyofuata mama yake na Raymond akiambatana na Sara aliweza kumchukua mama yake na Gift akiwa pamoja na ndugu zake, lakini pia na Gift pia akiwemo, kwa ajili ya kuweza kumpeleka katika makazi mapya mara ambapo kwa sasa watakuwa wanaishi hapo. Mama hakuweza kuamini kwamba kweli kutokana na taratibu zote ambazo ameliweza kumsaidia, lakini pia na leo pia anaweza kumpatia nyumba kwa ajili ya makazi. Basi akaambia nyumba ni ya kwenu, kuanzia leo mtakuwa mnakaa hapa, mtakaa hapa maisha yenu yote, na kama mtaamua kuondoka basi itakuwa juu yenu, lakini hii nyumba ni ya kwenu nyinyi. Mama alikuwa anaangalia, maana nyumba ni gorofa, alikuwa amini kabisa. Basi hatimaye tunakuja shuleni, jamaa Raymond alikuwa busy katika eneo moja, alikuwa amekaa, alikuwa anamsubiri binti. Binti alikuwa anakuja wakati huo amechukua vitafunwa ili waweze kupiga chai ya asubuhi. Sasa walikuwa wanasoma hapa, wakati wanasoma wote wawili walikuwa pamoja. Basi kuanzia hapo Raymond pamoja na binti wanamuita Gift walikuwa pamoja baada ya kuweza kupitia vikwazo vingi sana ambavyo vimetokea, na hatimaye binti aliweza kufanikiwa kutoka katika hali ya maisha duni na sasa kuingia katika hali ya maisha ambayo anaona nafuu kwake. Hapo ndo mwisho wa picha yetu safi wanaita Omu Hiziu. Tukutane katika vigongo vijavyo.